Amena. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninawasalimu kupitia jina lake Yesu. Leo ni Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025. Ninao ushauri mkubwa sana juu ya kanisa la Kikosi Kazi cha Injili linalosimamiwa na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni mtumishi wa Mungu. Anamtumikia Mungu kwa namna ambayo inaonekana kama huenda ni tofauti na watumishi wengine, lakini ni mtumishi wa Mungu. Yule anayefanya kazi ndani ya mchungaji yule ni Mungu yule yule aliyeumba jua, mwezi, dunia na watu wote waliomo ndani yake. Siku ya leo nitakuwa na dakika chache sana kumshauri yeye pamoja na kikosi kazi wengine wote duniani kote. Sitapenda sana kuingia kwenye Biblia kwa sababu hata yeye pia amekuwa muumini sana wa kuamini maisha ambayo tunaishi katika uhalisia wake, na tusisingizie sana Biblia tukaenda kuishi maisha yale kama ya nadharia, tukaacha maisha ya practical being. Kwa hata mimi nitatoa mfano mmoja tu kwenye Biblia, lakini mifano zaidi ya mitano nitaitoa katika maisha ya mchungaji mwenyewe Mbarikiwa au wale wanaomfuata Mungu au Yesu kupitia mchungaji Mbarikiwa, yani watoto wake wa kiroho na wachungaji wake mahali na mahali na mahali. Sitapenda kujitambulisha jina langu ni nani hasa, lakini na mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtu mwema kama yeye, nafikiri amekuwa ni muumini sana wa matendo mema. Amekuwa muumini sana wa injili inayohusu haki, inayohusu usawa kwa watu wote. Na sio yeye, ni neno la Mungu. Katika kitabu cha Isaya sura ya ngapi ile pale, amekuwa akilifaa sana. Amekuwa akilifaa sana kwamba mpeni mjane haki yake, muhurumie yatima, tenda mema, tenda haki. Huyo ndiye Mungu. Ni sahihi, ni sahihi kabisa. Naungana na yeye katika utumishi huo, na Mungu amtie nguvu. Lakini nataka niongee mahali fulani. Tunaweza tukawa tunamtumikia Mungu, lakini kuna mahali tunakosea, hata mbinguni wanashindwa kututetea kwa sababu ya maneno tunayoyatamka sisi wenyewe. Naomba ikumbukwe, Mchungaji Mbarikiwa na mheshimu sana. Mchungaji Mbarikiwa nampenda sana. Mchungaji Mbarikiwa ni mtumishi wa Mungu. Mchungaji Mbarikiwa anayopitia hayo mengine Mungu ameyaruhusu, lakini mengine yanasababishwa na sisi wenyewe. Lakini kwa ule moyo aliyompa Mungu wa kustahimili, resilience spirit, kuendelea na huduma katika hayo magumu ya kufiwa na watoto, kufiwa na washirika wa karibu, kupigwa, kwenda jela, kutukanwa, kusingiziwa, kuudhiwa na mengine mauzauza na mengi ambayo yamekuwa yakimpata, sintofahamu nyingi ambazo zimekuwa zikimpata. Na leo mpaka tushangai tukiona Mbarikiwa au mtoto wa Mbarikiwa amekamatwa, tunaacha hata hatusikilizi hiyo video. Tunajua hawa ndivyo walivyoandikiwa. Lakini wakati sio hivyo. Tukiona baya limempata, hata msibani hatuendi, tunajua huyo ndivyo alivyo wakuzika watoto kila siku. Huyo ndivyo alivyo wakufiwa, ndivyo alivyo. Mpaka mambo hayo hayazoeleki, lakini imefikia hatua watu wanazoea. Mpaka nimeshuhudia mahali mtu anaandika vitu vya kipuzi kwenye peji ya clip ambayo Mbarikiwa anaelezea msiba wa Sifa Bujune. Mtu anaandika mlaaniwa Mbarikiwa, tena ni mtumishi wa Mungu, anajiita nabii. Anaandika mlaaniwa Mbarikiwa, ulishindwa kumfufua mtoto wako wa kiroho. Yaani kejeli kwenye misiba. Maana yake nini? Watu wameshazoea, wameona haya mambo kumpata Mbarikiwa ni jambo la kawaida. Sasa nataka niongee kitu kimoja kama mtumishi wa Mungu. Kuna mtu mwingine mmoja amejitambulisha kama kada wa chama fulani hivi kikubwa Tanzania. Akaandika page kwenye page pale, imeniuma sana. Wakati Mbarikiwa bado yupo kwenye majonzi ya msiba. Mtu akaandika akasema, wewe mwenye kidomodomo tumeshakufyeka na nenda kaliwe na funza huko, na bado mwingine anafuata. Kwa hiyo utakuja kuona namna fulani ambayo ni kama mtu anaishi kama si hayuko Tanzania vile. Anaishi kama vile yuko sijui wapi Burundi, wapi Kongo, wapi kwenye mavita ambako mtu hana amani kila wakati. Mimi ni mhubiri wa Injili, nahubiri Injili watu wa Kongo. Kila siku nawaombea, wanasema mtumishi, hapa sitoki hata nje. Kuna mtu mwingine juzi amekufa, jana amekufa. Mtoto wangu amekufa leo, hata msiba sijafanya. Na mimi naogopa kesho huenda nikitoka nitakufa. Lakini sio Tanzania jamani. Tanzania ni nchi yenye amani. Nikamsikia mke wa Mbarikiwa akasema tunaogopa hata kwenda kuwasalimia majirani.
Tunaogopa hata kwenda kunani kwa sababu kama mnavyojua, kama mnavyofahamu, tunaogopa hata kutembea. Sasa najiuliza huyu mama hata sokoni kwenda kununua mchicha, hata sokoni kwenda kununua vitunguu ashindwe kweli? Labda ndio maana mama watu wanajilimia kila kitu pale kwake. Anaogopa hata social participation anaogopa, kwa sababu mwisho wa siku atapatikana ametekwa. Sikiliza kwa makini. Mchungaji na askofu mkubwa wa makanisa ya Ufufuo na Uzima, baba yangu mpenzi kabisa, Askofu Josephat Gwajima. Askofu Josephat Gwajima ame jana kama sio juzi alikuwa na press release, press conference kama Mtanzania, sio kama mbunge, sio kama askofu. Akawa anaongea kuhusiana na utekaji, matekaji, matatizo ya utekaji ambayo yamekuwa yakiendelea Tanzania. Leo mimi siongelei hayo. Mimi leo naongelea mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Amenigusa moja kwa moja huyu baba. Lakini nataka niongee kitu kimoja. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunaongea kwa vinywa vyetu wenyewe na baadaye Mungu hahusiki kwenye mambo hayo. Ninaanza na mfano namba moja. Mchungaji Mbarikiwa mwenyewe kwa kinywa chake amekuwa akiongea heri kufa katika haki, heri kuteswa, heri kufungwa, heri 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 heri. Kile ambacho baba umekuwa ukikikiri ndicho kinakupata kuanzia leo na kuendelea. Mchungaji Mbarikiwa, huu ni ushauri unakuja kwako, na nitajitahidi video hii, na ndio maana sijaweka sura yangu, nitajitahidi sauti hii kufikie popote ulipo. Yamkini utabadilika na wewe, maana umekuwa ukihubiria wengi wabadilike, umekuwa ukikosoa hadi serikali, na mimi leo nakukosoa wewe pamoja na kikosi kazi wengine wote kwa faida ya huduma iliyo ndani yako. Tunatamani hata Mungu akupe mtoto mwingine wa kutoka kwenye viuno vyako atakayechukua mzigo ulionao, kwa sababu ndani yako Mungu ameweka vitu vikubwa. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na kikosi kazi wote, hata walio Canada, hata walio Marekani, maana wote tabia ni ile ile ya baba yao. Kama alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Ni jambo zuri, ni jambo zuri. Hata Yesu alisema, nilivyo mimi ndivyo walivyo wanafunzi wangu. Hata mimi mwenyewe hapa nilipo kwenye huduma yangu, nilivyo mimi ndivyo walivyo wanaonifuata. Ni jambo zuri. Lakini sasa mnafanya makosa kukiri mabaya, kujitabiria vifo, kujitabiria kufungwa, kuweka uhasama na wanadamu ambao mnasema mnatengeneza society itakayoishi katika ubora na ufanisi na kukwepa dhambi na maovu ni kutenda haki, sawa, lakini mbona hamna mahusiano mazuri na watu hao? Yamkini hata kupita kusalimiana nao mnashinda, mnaogopa, kwa sababu mnajihami kila wakati mtakufa, kila wakati mtakamatwa, mtapelekwa jela. Kwa hiyo hata kwenda kuhubiri injili za mtaa kwa mtaa, Mbarikiwa Mwakipesile unaweza kuwa unaogopa leo. Hata kama usipoogopa unakamatwa kweli kwa kisingizio kwamba kanisa lako halijasajiliwa. Kwa hiyo hutafanya kazi ya Mungu, na ndio maana umekaa mitandaoni kila wakati. Lakini wakati ungetembea uso kwa uso ukahubiri watu live live, yamkini umechagua njia hiyo ukaona ni salama. Sasa nasema, kwa nini tuishi na mashaka namna hii? Kwa nini tuishi kama sio Tanzania? Mungu akujalie mno. Lakini naomba sasa jambo hili mkalifuate wa kikosi kazi wote duniani. Acheni kukiri udhaifu. Acheni kukiri vitabu vya kusema. Siku moja namsikia baba yangu wewe Mbarikiwa, mara nyingi unapomaliza, heri mtu yule atakayekufa kwa haki. Niko tayari kufa, siogopi. Niko tayari kufungwa, siogopi. Sisi wengine hatujui hata tutakufa lini. Sisi wengine tumeandikiwa haya, muda wowote nisipokuwepo, muda wowote nisipoonekana. Ndio maana kwenye ndege nilienda na watu watano, litakalo nipata lolote ili wawepo mashahidi. Unaishi kwa mawenge mno baba, unaishi kama sio mtumishi wa Mungu, unaishi kwa mawenge sana. Leo naomba neno hili ulishike na ulitendee kazi. Siku moja namsikiza dada yangu marehemu Sifa, na yeye anaongea hivyo hivyo, heri kufa katika haki kuliko kuishi katika udhalimu. Heri kufa katika nini? Mimi niko tayari. Hilo ni neno sawa, ni zuri, lakini mama, mimi niko tayari, siogopi kifo. Siogopi kifo, na kweli amekufa kweli. Yale unayoyaongea ndiyo yatakayokupata. Tugeuze maneno yetu, kikosi kazi, tumhubiri Yesu. Tusijitamkie mabaya. Siku moja Sifa huyo huyo anasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Niko tayari kufa, sioni shida. Sitaolewa, na kweli amekufa, hajaolewa. Anaishi aliyokuwa anatamka. Tubadilishe kutamka kikosi kazi jamani.
Tubadilishe maneno, maneno yana nguvu. Naomba niende kwenye Biblia. Mtakumbuka Yakobo alisema, aliyechukua miungu nikasingiziwa mimi, hakika atakufa. Na asijue kwamba ni mke wake Rebeka, mke wake Raheli ndo aliyechukua hiyo miungu. Na kweli Raheli anajifungua mtoto wake Benjamini, alikufa siku anayozaa. Kwa nini? Kinywa kina nguvu, kinywa kinaumba jamani. Tuache kuumba mambo kikosi kazi. Tunawahitaji mno kikosi kazi. Hatutamani kuona mnakufa. Nyie ni chachu ya haki duniani. Nyie ni chachu ya haki duniani. Narudia, nyie ni chachu ya haki duniani. Yohana Mbatizaji alikuwa chachu ya haki duniani. Alikufa, lakini alikufa katika umri gani? Inauma sana, wanakufa watoto wadogo. Abanyakuza tukute abana bamunda. We Mbarikiwa, nafikiri umeshanielewa hapo, wengine hawajanielewa. Abana wa nini? Tena mabinti wazuri kabisa, hasa wokovu ameniuma mimi. Sifa ameniuma mimi. Na wengine ambao siofahamu wananiuma kikosi kazi. Sasa nani anayefuata? Modesta au nani? Au mama yangu? Mama yangu jamani, mke wa Mbarikiwa ndo anayefuata. Maana kuna mtu akasema bado mmoja, bado mmoja. Nani? Naomba tusitumie udhaifu wa adui tukakili. Adui ana kawaida anakamata maneno tulionayo. Anakamata maneno yetu wenyewe. Kinatupata kile tunachokiongea. Tuache kukiri kufa. Tuache kukiri kwenda jela. Tuache kuyakiri hayo kwa vinywa vyetu. Tuache kikosi kazi, tuache. Tuhubiri injili ya ujasiri, lakini hamna kufa hapa. Hamna kutekwa hapa. Hamna kwenda jela hapa. Tuache kukiri. Siku moja dada yangu na mdogo wangu mzuri kabisa Wokovu aliimba wimbo mmoja hivi. Ninao mpaka kwenye kompyuta yangu hadi leo. Akasema kilichobaki mbele yetu ni kufa, ni kifo au jela. Anaongea hivyo na kweli yeye akafa. Hajakaa sawa, baba yake akaenda jela. Umeona nguvu ya maneno tunayoongea hata kupitia nyimbo zetu ndio yanayotupata kikosi kazi. Kikosi kazi. Na wewe Modesta, maneno tunayoongea hayo, tafadhali tugeuke. Kikosi kazi. Na wewe Yolam pale Dodoma, Changala, maneno tunayoongea kikosi kazi, tugeuke. Na wewe Hilibert Mlelwa pale Dar es Salaam, maneno tunayoongea tugeuke. Tugeuke, na ndio anatupata. Mlelwa alikuwa anaongea kufungwa sio shida, shida ni haki, shida ni haki. Majambazi hawa, sijui nini hawa, sijui nini hawa, sijui nini hawa. Na yamempata kweli, amekamatwa ndani, amewekwa ndani. Kwa hiyo yale tunayoongea ndio yanatupata, tuache kutamka. Ipo nguvu kwenye maneno tunayozungumza. Tukiri ushindi kikosi kazi. Tusiongee kwenda jela. Tusiongee kwa kinywa chetu wenyewe. Shetani yupo karibu mno kudaka yale maneno. Baba yangu Mbarikiwa hauamini kama shetani ni hewa. Ni kweli shetani ni wanadamu, lakini hakuna Mungu aliyeumba mapepo kama wanadamu. Yaani Mungu hakuumba mtu ambaye ni pepo. Shetani ana tabia ya kumwingia mtu, anamuingia kupitia maneno unayoyaongea. Ndio maana kupitia maneno yako watu wanakomenti kwamba bado mmoja. Watu wanakomenti kwamba akaliwe nafunza kidomodomo chake. Kwa hiyo nini? Maneno aliyokuwa anaongea maneno, lakini kwenye kujitabiria kufa na kwenda jela imeniuma sana hiyo. Nasema kuanzia leo kikosi kazi hakuna kwenda jela. Kikosi kazi hakuna kufa. Na ifanyike juu chini, kanisa lisajiliwe kihalali hilo. Wewe Mbarikiwa ni Mtanzania, hadi NIDA unayo. Kwa nini hutaki kusajili kanisa? Kwa nini hawataki kukupa pamiti ya kanisa? Kwa nini mnaabudu kama mpo nyumbani wakati nyinyi ni Watanzania? Nyinyi sio wa Zambia, sio wa Malawi, nyinyi sio wa Burundi. Nyinyi ni Watanzania. Abuduni katika halali. Mbarikiwa, Mungu amekubariki, una pesa. Shida nini? Sajili kanisa. Hili ni onyo. Hili ni agizo. Sajili kanisa. Uwe huru na kazi zako. Serikali ya Jamhuri ya Muungano, mimi mwenyewe hapa nilipo nina mchakato wa kusajili kanisa na hakuna kizuizi. Wewe mwenye pesa, mimi sina pesa. Wewe mwenye pesa, shida nini? Yamkini ni yale yale maneno. Tunarudi pale pale. Maneno tunayoongea kuhusu serikali, maneno tunayoongea kuhusu jamii, tukiwa tunasema kwamba ni Biblia, wakati huo tunaweka uhasama, ugomvi na wanadamu. Tukaishi kama vile hatupo Tanzania. Tukaishi kama tumewengwa sana. Ninaomba sauti hii mfikie mchungaji Mbarikiwa popote alipo, popote pale alipo, na akajifunze kitu kwenye hii kauli. Tubadilishe maneno, tubadilishe mtazamo. Lile unaloongea ndilo linakupata, na likikupata usije kwetu kulia, kwa sababu uliongea mwenyewe. Yakobo, unalia nini? Ulisema aliyechukua miungu hii atakufa, na kweli amekufa mke wako.
Unalia nini Yakobo? Unalia nini? Unalia nini? Nimetumia mfano mmoja kwenye Biblia, lakini mifano zaidi ya mitano nimechukua kutoka kwa Sifa aliyekufa, alitamka, alijitabiria. Nimechukua kwa Mbarikiwa baba yangu mwenyewe, mama yangu naye amekuwa akiongea hizo kauli. Dada yangu na mdogo wangu Wokovu aliongea hiyo kauli kwenye wimbo wake na akampata kweli, yeye akafa, babake akaenda jela. Mchungaji Helbert Mlelwa, Mchungaji Yola wa Dodoma wamekuwa wakitamka kauli kama hizo. Naomba tubadilishe mitazamo, tubadilishe. Hiyo sio injili hiyo ya kujitabiria kufa kila wakati, sio injili. Hata Elia alihubiri katika shida, katika hali kama hiyo, lakini hakutamka maneno hayo kila mahali. Mwenye haki ni jasiri kama simba, Mbarikiwa. 28 Mithali, asiye haki anakimbia kila wakati, anaona kama atakufa kesho, anaona kama anaviziwa. Wewe Mbarikiwa ni mwenye haki na unahubiri haki, kwa nini usiwe jasiri kutamka habari za kwamba nitaishi milele katika Kristo? Kwa nini unaishi Tanzania kama uko Burundi? Wewe ni mhubiri wa injili, hubiri kwa amani injili. Hamna kufa wewe, hamna kwenda jela wewe. Na zaa watoto wengine, zaa watoto wengine, zaa mtoto. Mama yangu mama Mbarikiwa ni mbichi kabisa huyo, hata menopause hajafika. Zaa watoto watakaohubiri injili kama wewe. Umeacha hata kuzaa baba, unasema utakufa kesho. Utakufa wapi? Hamna kufa hapa, hamna kufa hapa. Narudia, hamna kufa hapa. Nimechukua injili ya baba yangu Gwajima. Hakuna kufa, hakuna kutekwa, hakuna kufa kabla ya wakati. Kama kweli Mungu anaishi, asikie hayo maombi. Mnajiombea kufa, ndio maana mnakufa kweli. Mnajitamkia kufa, ndio maana mnakufa kweli. Tuache kujitamkia, kwa sababu yale maneno tunayoongea ndiyo yanatupata. Ushauri wangu ndio huo. Hii ni sauti ya mtu asiyejulikana. Mungu awabariki, lakini ni mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ninawapenda kikosi kazi, ninampenda Mbarikiwa. Mungu awabariki. Pole na msiba. Amen.